Pongeza kwa malezi na uongozi mkubwa ulioonyesha kwangu katika kipindi hiki cha miaka 2 kasoro. Naweza kusema nimekuwa mkuu wa wilaya ambaye sina wasiwasi katika kutekeleza majukumu yangu huko ninakoelekea. Umenilea vizuri sana. Siku hili linanikumbusha siku ulioniapisha kuwa mkuu wa wilaya Mbeya. Ulizungumza maneno mengi, lakini katika kipindi chote cha miaka 2 kasoro umekuwa rafiki, ndugu na kiongozi wangu, ni family friend. Kwa hiyo huzuni kubwa nilionayo ni kuachana nawe na kwenda kuungana na familia nyingine na kuanza upya. Umenisaidia sana katika uongozi wangu wakati wote, usiku na mchana. Ninao neno la kuambia wakuu wa wilaya wapya kwamba nimepata mkuu wa mkoa mwenye nguvu ya kufanya kazi, muungwana sana, mtu anayekubali kukuelekeza wakati wote unapokuwa na hitaji ya kufanya hivyo, anayefikika kwa wakati wote, ni mchapa kazi, lakini ana uzoefu wa kutosha. Ninayo imani kama ambavyo umenilea mimi kuwa mkuu wa wilaya, nao utawalea kama ulivyonilea. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sehemu ya pili ya kiapo chetu inasema na hapa kwa wilaya ulioteuliwa, lakini unakuwa uko tayari kufanya kazi kwenye maeneo yoyote katika nchi hii. Nami kwa heshima kubwa nitumie fursa hii kukuaga na kuaga wananchi wote wa Mbeya kwamba niko tayari sasa kuelekea Kaliua kwenda kutekeleza majukumu yangu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, watumishi wako kwenye ofisi wamenipa ushirikiano mkubwa, watumishi wa wilaya wamenipa ushirikiano mkubwa, viongozi wangu wa chama wamenipa ushirikiano mkubwa. Ninayo imani Mheshimiwa Rais asingeweza kuniona kama watu wa Mbeya hawa walioko mbele wasingetoa ushirikiano mkubwa katika kutekeleza majukumu yangu. Kwa heshima kubwa na kwa unyenyekevu mkubwa sana, nitakumisi, nitakumisi sana, lakini umekuwa wakati wote ukisema tukutane kazini, kazi iendelee. Karibu sana Kaliua,